Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bittaqwallah kama qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu Waislamu, nimekaa hapa kuwasomea somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, sifa za Allah ziwe juu yake na amani. Al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, wema ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe haumuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, sifa za Allah ziwe juu yake na amani. Akbarul kabairi, madhambi makubwa. Ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah. Wa qatul nafsi, na kuua mtu. Wa uququ walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Wa qaulu zur, na kusema uongo. Rawahu Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, sifa za Allah ziwe juu yake na amani. Aktharu ma yudkhilu Allahu aljanna, mambo atakayoingiza watu peponi. Taqullaha, ni kumcha Allah. Wa husnul khulqi, na tabia njema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tusome maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na tusome hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na tuishi kwa kupitia mafundisho yake. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.